Ndio hivyo bwana shemeji.
Shemeji bwana. Yaani hatari.
Yaani kwenye maisha shemeji, lazima kuna vitu vichanganyike. Vichanganyike.
Ah, ya Mungu jamani.
Ah, tumeaso hiyo, si tumetoka mbali shemeji.
Hatari kabisa.
Ya, tumetoka mbali sana. Mpaka kufika hapa ni kwa neema tu.
Ah, maisha changamoto. Maisha changamoto shemeji yangu.
Yaani kama huko kijijini huko.
Dada, naomba nikuulize. Ile salama kule chumbani unaitumia nani? Dada, ile salama kule chumbani kwako umeitumia na nani? Humu ndani tunaishi watu watatu, mimi, wewe na mume wangu. Mimi na mume wangu hatuwezi kutumia hivyo vitu. Wewe muda wote uko hapa nyumbani, sijawahi kuona anakuja mwanaume mwingine tofauti na mume wangu. Ile salama kule chumbani unaitumia na nani? Dada, nakuuliza, naongea na wewe.
Unajua yaani mdogo wangu, yaani mimi ile nilifungua tu, nilikuwa naiangalia tu.
Wewe usijui salama mpaka umri huo uliofika. Mume wangu. Kwa hiyo hujaona wanawake wote wa kutembea nao hapa kwenye mtaa, kwenye dunia, kwenye nchi, hujamaliza. Ukaamua utembeaji na dadangu, si ndio?
Mimi? Mimi mke wangu. Eti shemeji. Unamwelewa unacho?
Msijifanye hamjui kinachoendelea nyinyi watu. Yaani msijifanye kabisa hamjui kinachoendelea kwa sababu mimi nashindwa kuwaelewa. Mmekaa mara mnapigana mabega, mnachekeana, muda wote mko wawili wawili tu humu ndani. Umenioa mimi, umemuoa huyu dadangu.
Wife utaunguza unajua jikoni.
Ni viache tu viungue, hamna hata shida. Nakuuliza wewe.
Sasa na nini shemeji? Wife usijali, hili swala tunaweza tukalisoma.
Linasovikaje? Yaani mimi sielewi, nakuta kondomu ndani alafu unaniambia linasovika. Linasovika vipi na humu ndani tuko watu watatu?
Shemeji, unachokifanya sio staarabu. Kwa maana yake sisi tukiondoka unaleta mwanaume ndani. Eh?
Usijifanye unamshautia kwamba hujui kinachoendelea. Dada, kuna kitu na kunyima humu ndani? Mimi nimekutoa wapi? Nimekuleta hapa kwa sababu gani? Mbona unajifanya unasahau kilichokuleta mjini dadangu? Yaani fadhila zangu huzioni, kijijini nikutoe, ukae kwangu, kila kitu hapa.